Karibu utanisomea Mathayo Mtakatifu 5 mstari 1 wa 13. Karibu.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
Amen. Karibu ukae. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kichwa changu cha somo kinasema mimi ni chumvi ya dunia. Mimi ni chumvi ya dunia. Bwana Yesu atukuzwe. Tunafahamu kila mtu anatumia chumvi. Kila mtu anatumia chumvi nyumbani kwake, na kila mtu anajua chumvi ni kitu gani. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kazi ya chumvi ni kuleta ladha kwenye chakula.
Amen.
Unaweza ukapika chakula kikawa kina kila kiungo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ukapika chakula ukaweka kila kiungo, lakini ikikosa chumvi ladha inapotea. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Watu wanasema chakula kilikuwa kinanukia vizuri lakini hakina chumvi. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Viko viungo vingi vya chakula lakini si kama chumvi. Bwana Yesu atukuzwe. Ukipika pilau ikawa tamu nzuri, watu wanasikia inanukia huko nje, lakini usipoweka chumvi, akija mtu akala atasema pilau yenyewe haina hata nini? Chumvi. Maanake chumvi inaleta ladha. Bwana Yesu atukuzwe. Chumvi inaleta ladha kwenye chakula. Tumesoma hapa kwenye Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 13. Biblia inasema ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
Ndio. Naam.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Biblia inasema sisi ni chumvi ya dunia.
Amina.
Yaani wewe ndio unayeleta ladha duniani.
Ndio.
Wewe ni ladha ya dunia.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Wewe ni nini?
Ni ladha.
Ni ladha. Yaani ladha, dunia haiwezi kuwa na ladha kama wewe haupo chumvi.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Labda tunaweza tukajiuliza kazi za chumvi ni nini? Jambo la kwanza nimesema kuleta ladha. Lakini jambo lingine la pili, ukipata kidonda mtu anasema kaushe na chumvi. Inasaidia nini? Inakausha damu.
Kile kidonda.
Na kitu kingine, kuondoa bakteria, kuondoa wadudu.
Kuondoa bakteria.
Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Mtu yeyote aliyemkubali Yesu ni chumvi ya dunia. Wewe ambaye umeokoka lazima uwe na ladha. Bwana Yesu atukuzwe. Lazima uwe na nini? Na ladha. Kuna watu wameokoka lakini hawana ladha. Sio chumvi. Tumesoma hapo kwamba chumvi ikiharibika haifai kitu.
Ndio.
Tena Biblia inasema haifai kabisa.
Ndio.
Inatupwa nje, inakanyagwa na nini?
Na watu.
Jamani, kitu ambacho kinakanyagwa na watu maana yake hakina kazi.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo wewe ni ladha, wewe ni chumvi. Na kama ni chumvi, ni ladha mahali unapoishi, mahali unapopita, ni ladha.
Amen. Amen.
Lakini hebu tusome kitabu kile cha Marko 9:50.
9 mstari wa 50.
Marko 9:50 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtaitia nini ikolee? Mwe na chumvi ndani yenu, mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Biblia inasema chumvi ni njema, manake ni kitu kizuri, kitu kinacholeta ladha kwenye chakula, manake ni kizuri, unajisikia kula kile chakula, unakifurahia, manake ni kitu kizuri. Lakini anasema chumvi ikiwa si chumvi tena, mtaitia nini ikolee? Biblia inasema muwe na chumvi ndani yenu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Muwe na chumvi ndani yenu. Mtu ambaye ni chumvi akikaa mahali, hata kama kulikuwa na ladha ya uchungu, uchungu unaondoka. Bwana Yesu atukuzwe. Hata kama kulikuwa na ladha fulani mbaya, ile ladha inaondoka kwa sababu chumvi imeingia. Haleluya. Mtu aliyeokoka ni chumvi. Muulize jirani yako, wewe ni chumvi mtaani kwako? Muulize tena, ni chumvi unakoishi? Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Yuko mtu mmoja kwenye Biblia ambaye alikuwa chumvi. Mtu huyu ni Yusufu. Biblia inasema Yusufu aliuzwa na ndugu zake kwa Wamisri.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Akapelekwa kwa mfalme kule Misri.
Amen.
Akaanza kufanya kazi za ndani kwa mfalme. Lakini kwa sababu Yusufu alikuwa ni chumvi, mfalme akaanza kuona ladha ya Yusufu.
Ndio.
Biblia inasema vitu vya mfalme vikaenda sawa, manake nyumba yake ikabarikiwa mpaka ikafika mahali akamweka juu ya kila kitu.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ikafika mahali akamwachia kila kitu kasoro mke wake. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo mtu ambaye ni chumvi akiingia mahali panabadilika.
Amina.
Yusufu alipoingia pale palibadilika.
Ndio.
Baraka zilionekana.
Ndio.
Mema yalitawala.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lazima uwe chumvi mahali unakoishi.
Amina. Amina.
Baraka zionekane. Kama kuna uovu unatawala, ukiingia pale wewe ni chumvi.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lazima ulete ladha. Kama kuna mahali watu wamechoka, ukiingia pale watu wasikie ladha ya kuendelea kuishi. Bwana Yesu atukuzwe. Wewe ni chumvi, lazima utambue wewe ni chumvi.
Amina.
Tusome kidogo Mwanzo 39 mstari wa kwanza mpaka wa 6, utaona pale habari za Yusufu. Mwanzo 39 mstari wa kwanza mpaka wa 6, tusome pale haraka.
Mwanzo 39 mstari wa kwanza hadi wa 6, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana Yesu akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana Yesu yu pamoja naye, na ya kwamba Bwana Yesu anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana Yesu akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana Yesu ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote yaliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujali habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu.
Bwana Yesu atukuzwe. Ni Yusufu mbarikiwa. Misri anabarikiwa kupitia Yusufu. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Yusufu ameingia kwa huyu Misri. Bwana Yesu atukuzwe, ambaye alikuwa anaitwa Potifa. Na tunaona mambo ya Potifa yakaanza kwenda sawa.
Ndio.
Yaani maana yake akaanza kuona mabadiliko.
Amina.
Biblia inasema akamkabidhi kila kitu mpaka mashamba.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo Yusufu alikuwa chumvi. Alipoingia kwa Potifa akaleta ladha, mabadiliko yakaonekana. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna watu ni chumvi, lakini ni chumvi iliyoharibika. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Kuna watu hawana ladha mahali wanapokaa, matendo yao yanafanana na watu wanaoishi nao. Unajua mtu ambaye ni chumvi, matendo yake ni tofauti. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Matendo yake yana ladha.
Ndio.
Matendo yake ni ya tofauti, hayafanani na mataifa.
Amina.
Kuna mtu ameokoka lakini matendo ni yale yale. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Wewe uliyeokoka, wewe ni chumvi. Mahali unakoishi lazima umtangaze Yesu kwa matendo yako.
Amina.
Kama matendo yako hayajabadilika, maana yake wewe ni chumvi iliyoharibika.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe. Kuna watu ni chumvi zilizoharibika.
Amen.
Kuna mtu akiingia kwako, maisha yako yanabadilika, yanaharibika.
Ndio.
Yusufu alikuwa ni chumvi yenye ladha, akaleta ladha kwa Potifa, mpaka Potifa akaanza kufanikiwa, mpaka akasaluti kwa Yusufu, akasema huyu naweka kila kitu kiwa mikononi mwake asimamie, kwa sababu ni chumvi yenye ladha.
Amina. Ndio. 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 Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Muulize jirani yako, wewe ni chumvi yenye ladha? Bwana Yesu atukuzwe. Lazima uwe chumvi yenye ladha mahali unakoishi.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ndio maana si nzuri kukaribisha kila mtu kwako, kwa sababu kuna mtu anaweza akaingia kwako mambo yako yakaharibika kabisa. Kuna mtu anaweza akaingia kwako ni chumvi, lakini ni chumvi iliyoharibika.
Haribika.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Akaharibu uchumi, akaharibu nyumba yako, akaharibu ndoa, akaharibu watoto.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kuna watu ni chumvi, lakini chumvi zimeharibika, maana hazifai.
Haribika. Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Marafiki zako lazima uwe makini, kwa sababu kuna watu ni chumvi lakini imeharibika.
Amen.
Si kila mtu ni rafiki yako.
Ndio.
Si kila mtu unaweza kumfanya mtu wa karibu kwako. Si kila mtu unaweza kwenda kwake. Kuna watu wameokoka lakini wanaishi kiholela holela. Ukiishi kiholela holela, watu ambao ni chumvi zilizoharibika watakushughulikia. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wewe ni chumvi, na kama ni chumvi lazima uwe na ladha.
Amina.
Kuna watu tayari ni nguzo za chumvi. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 19:23, 26, unaweza ukajisomea tu pale. Kuna watu ni nguzo za chumvi. Hivyo unafahamu chumvi kiganda inakuwa kama jiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Inakuwa kama jiwe. Lakini hata ukiiweka kwenye chakula, chakula hakileti ladha. Kuna watu tayari ni nguzo za chumvi. Biblia inasema kuna wakati Sodoma na Gomora walifanya uasi uliopitiliza. Ikafika wakati Yesu akasema hapana, nitashuka ni uharibu huu mji, ni ufutilie mbali. Bwana Yesu atukuzwe.
Lakini kule Sodoma na Gomora kulikuwa na Lutu ambaye alikuwa ni mtu mwenye haki. Kwa Mungu akaagiza malaika kwamba nendeni kamtoeni Lutu kule. Malaika wakaenda wakawatoa Lutu na mke wake na watoto. Lakini kwa sababu mke wa Lutu alikuwa ni nguzo ya chumvi, Biblia inasema malaika aliwaambia mkitoka msiangalie nyuma.
Ndio.
Mnyoshe, msiangalie wapi? Nyuma. Lakini kwa sababu mke wa Lutu alikuwa ni chumvi iliyoharibika, isiyokuwa na ladha, Biblia inasema wakafika mahali mke wa Lutu akaangalia wapi?
Nyuma.
Yaani umeambiwa kabisa Sodoma na Gomora unawasha kiberiti. Umeambiwa kabisa usiangalie nyuma. Alafu mke wa Lutu akaangalia wapi?
Nyuma.
Kilichotokea akawa nguzo ya chumvi.
Ya chumvi.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hata leo kuna watu ambao ni nguzo za chumvi. Kuna watu ni chumvi iliyoganda, haifai kitu, ambao ukitembea nao ndugu yangu utakuwa chumvi.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe. Unapookoka kuna vitu lazima uviache, kuna watu lazima uwaache, kuna watu lazima uwatenge wakae mbali na wewe. Kama umeokoka marafiki zako ni wale wale, kuna hatari ya wewe kuwa nguzo ya chumvi.
Kabisa.
Haleluya.
Amina.
Kuna hatari ya wewe kuwa nguzo ya chumvi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Kama umeokoka alafu unakuwa mtu wa kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma, eh? Ndugu yangu, unajua kuna hatari ya wewe kuwa nguzo ya chumvi. Biblia inasema mtu anayeshika jembe na kuanza kulima akiangalia nyuma, huyo hafai.
Amina.
Huyo hafai. Hata kwenye huduma nimejifunza, mtu akishaanguka mara moja mpige chini kabisa, achana naye kabisa.
Amina.
Nimejifunza. Kwa sababu unaweza ukamrudisha, kumbe umerudisha nguzo ya chumvi.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe. Ndio maana chunga maisha yako ya wokovu. Kuna siku niliwafundisha hapa, wokovu ni lulu.
Ndio.
Wokovu ni lulu.
Ndio.
Lazima uchunge lulu. Jamani, lulu ni madini ya thamani.
Amina. Sana.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lulu ni madini ya thamani.
Amani.
Hivi ukijua una kitu cha thamani, utakiweka ovyo ovyo?
Hapana.
Lazima ukilinde, ukichunge, ukiweke vizuri. Chunga wokovu wako. Wokovu ni nini?
Ni lulu.
Ni lulu. Ndio maana kuna watu wengine wametupa lulu zao kwa nguruwe. Sio nguruwe, nguruwe wa kula, sio nguruwe mnyama. Kuna watu ni nguruwe. Kuna watu wametupa lulu zao kwa nguruwe. Biblia inasema wale nguruwe wakazikanyaga zile lulu zao, alafu wakageuka wakawararua. Ndio maisha ya watu wengi waliookoka. Unapookoka tunza wokovu wako. Na ni namna gani ya kutunza? Lazima uangalie unaishi na watu gani, unakaa na watu gani, unatembea na watu gani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wewe ni chumvi ya dunia.
Amina.
Lazima ulete ladha kupitia matendo yako.
Amen.
Watu wanapokutazama wanasikia amani, wanafurahi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Hamna watu ambao kwenye maisha yako unatamani kukaa nao. Unajua kuna mtu unaweza ukamwangalia unatamani kukaa naye asubuhi mpaka umfuatilie alivyo kutokana na matendo yake. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Uwe ladha mahali unakoishi. Badilisha matendo yako, kwa sababu matendo yako ndiyo yanatuonyesha kwamba wewe ni chumvi yenye ladha. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ulete ladha mtaani kwako kwa matendo yako.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe. Lakini jambo lingine la pili, maneno yako yakoje? Maneno yako yakoje? Ndani mwako umejaa nini? Hem, tusome Wakolosai 4 mstari wa 6. Wakolosai sura ile ya 4 na mstari wa 6.
Wakolosai sura ya 4 mstari wa 6.
Wakolosai 4:6 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu.
Bwana Yesu atukuzwe. Wewe ni chumvi, unaleta ladha kupitia maneno yako. Mtu akikusikiliza anapata ladha gani? Bwana Yesu atukuzwe. Mtu akikusikiliza anapata ladha gani? Kuna mtu maneno yake ni sumu. Ukimsikiliza unaweza ukafa. Unakuwa kama umemeza nini? Sumu. Unaweza ukapata pressure, unaweza ukachanganyikiwa. Maneno tu. Kuna mtu mwingine maneno yake ni machungu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mstari wa 6 anasema maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu. Jamani, munyu ni kitu gani?
Chumvi.
Munyu ni nini?
Chumvi.
Hivi kumbe hata maneno yetu yanatakiwa yakolee chumvi, yakolee munyu. Kuna watu wameokoka lakini maneno yao ni machungu. Wewe ni chumvi ya dunia.
Amina.
Lazima kimatendo ukolee munyu.
Amen.
Lazima kimaneno ukolee munyu. Kama maneno yako hayana munyu, wewe ni chumvi iliyoharibika.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wewe ni chumvi iliyofanya nini?
Iliyoharibika.
Iliyoharibika. Mwambie mwenzako, maneno yako ni machungu au yana chumvi? Maneno yako ni sumu au yana chumvi? Nataka nikuombee leo maneno yako yajae uzima.
Amina.
Kuna watu maneno yao ni mauti kwa wengine. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna watu maneno yao ni nini?
Ni mauti.
Ni mauti, lakini anajiita ameokoka. Nakwambia kama uko hapa wewe, maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu, kila mtu, kila mtu. Bwana Yesu atukuzwe. Lazima kinywa chako kiwe na ladha. Kiwe na nini?
Na ladha.
Kiwe na ladha. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hebu anza kujiuliza, kinywa chako kina ladha? Kimejaa chumvi ya Yesu au kimejaa sumu? Zaburi 140 mstari wa 3. Zaburi 140 mstari wa 3. Zaburi 140 mstari wa 3.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Wamenoa ndimi zao kama nyoka, sumu ya fila i chini ya midomo yao.
Bwana Yesu atukuzwe. Hao ni binadamu. Kuna watu vinywa vimejaa sumu. Kuna watu wamenoa ndimi zao, wanaongea, wamejifunza kuongea, wanaongea. Yaani mtu anaweza akaongea mpaka ukajiuliza ni binadamu wa kawaida, ni mtu wa namna gani? Bwana Yesu atukuzwe. Kuna watu midomo yao imejaa sumu. Lakini ukisoma kile kitabu cha Warumi 3:13, hii utaandika tu mpaka 14, kuna watu midomo yao ni kaburi, imejaa mauti. Bwana Yesu atukuzwe. Watu ni watu, ni chumvi. Maana tumeambiwa sisi ni chumvi ya Sisi ni chumvi ya Lakini kasoro tu kuna chumvi njema, kuna chumvi zilizoharibika.
dunia. Ndio.
Kuna watu ni chumvi zilizoharibika.
Ndio.
Akikutamkia neno moja tu, na kusali unaacha, na kuomba unaacha, na kula unaacha.
Kabisa, kabisa, kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa.
Jamani, uongo.
Ni kweli.
Uongo.
Ni kweli.
Yaani mtu akikutamkia neno moja unashindwa hata kula.
Kabisa.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Ni chumvi zilizo kujichunga kama mtu aliyeokoka.
Kabisa.
Kama umeokoka na umemkubali Yesu, uwe makini.
Amen. Amina.
Unaongea na kina nani?
Kabisa.
Wanakuambia nini?
Ndio.
Wanaleta nini kwako?
Ndio.
Sio kila kitu unaletewa unapokea, utakufa. Vingine ni sumu, ukimeza utakufa. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Tutaenda kuangalia kuna kisa kimoja kwenye Biblia ambacho ni kisa huwa kinasikitisha. Biblia inasema kuna wakati Mungu aliwatoa wana wa Israeli Misri, akaiona kabisa, lakini kulikuwa na mwendo. Mungu akamwambia Musa, chagua watu katika kila kabila, chagua mtu mmoja mmoja, waende kule wakaipeleleze ile nchi, waiangalie ni nchi ya namna gani. Wale watu wakatoka wakaenda, walienda siku 40. Siku 40. Wameenda, wameiangalia ile nchi, wameangalia watu wake, wameona kweli ni nchi nzuri. Biblia inasema wakaja na matawi ya zabibu, tawi lililobeba zabibu zilizoiva. Wakaja na pofika kwa wana wa Israeli, wakaleta habari mbaya.
Ndio.
Wanawauliza, vipi, mmekutaje? Wakasema, ise tumeenda, nchi ni nzuri, ni kweli imejaa maziwa na asali na matunda haya hapa tumechuma.
Ndio.
Lakini watu wa ile nchi ni watu warefu wakubwa, sisi tumejiona kama mapanzi.
Panzi.
Bwana Yesu atukuzwe. Wale watu kusikia hivyo, wale wana wa Israeli kusikia hivyo, Biblia inasema pia huku wanataka watoto wetu na wake zetu wawe mateka. Wakaanza kunung'unika. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Wakanung'unika kwa zile habari tu walizosikia, kwa yale maneno ya kuvunja moyo. Hebu fikiria, wametoka wamebeba kila kitu, wanajua kabisa Misri hatutarudi tena, tunaenda Kanaani, tunaenda nchi iliyojaa maziwa na asali, nchi ambayo tumeahidiwa. Wanaona kabisa nchi ile pale, lakini ghafla wanaambiwa sisi tumejiona kama mapanzi. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa zile habari tusome kidogo, lakini ukitaka kupata hizi habari zote unaweza ukajisomea mwenyewe, lakini tusome kidogo. Unaweza kusoma kupata hizi habari, unaweza kusoma Hesabu 13:32 33. Hebu tuanzie hapo, Hesabu 13 32 33. Lakini unaweza ukasoma mlango wote huo kupata hizi habari. Tuone hao waliotumwa walisema nini na ni nini kilitokea. Tusome.
Kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki walio.
14:26 mpaka 35. Tuone sasa wana wa Israeli waliingia gharama gani baada ya kunung'unika, baada ya hizi habari mbaya. Ni nini kilifanyika kwao?
Hesabu 14:26
Mpaka 35.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Kisha Bwana Yesu akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, je, nichukuane na mkutano mwovu huu unungunikao hata lini? Nimesikia manunguniko ya wana wa Israeli waninungunikiavyo. Waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanya ninyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walioninungunikia. Hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Lakini watoto wenu ambao mlisema watakuwa mateka, ndiyo nitakaowaleta na kuwatia ndani, nao wataijua nchi ninyi mlioikataa. Lakini hata habari zenu, lakini katika habari zenu mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili. Kisha watoto wenu watakuwa wachungaji jangwani muda wa miaka 40, nao watachukua mzigo wa uasherati wenu hata mizoga yenu itakapoanguka jangwani. Kwa hesabu ya hizo siku mlizoipeleleza ile nchi, yaani siku 40 kila siku kuhesabiwa mwaka, mtachukua maovu yenu ndiyo miaka 40, nanyi mtakujua kufarikana kwangu. Mimi Bwana Yesu nimekwisha nena. Hakika yangu ndilo nitakalo utenda mkutano mwovu huu wote. Waliokusanyika juu yangu wataangamia katika nyika hii, nako ndiko watakakokufa.
Bwana, tuishie 35.
Kisha 36.
Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe tena. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna watu wanaweza wakaja kwako wakaharibu hata ule muujiza uliopokea. Hebu tuone, huu ulikuwa ni muujiza mkubwa sana wa wana wa Israeli. Bwana Yesu atukuzwe. Ulikuwa muujiza mkubwa sana. Kwanza kumbuka, walikuwa wanatembea juu wingu, mbele nguzo, lakini wamevuka bahari ya Shamu, bahari imepasuka, wamepita. Yaani miujiza mingi sana. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna watu wamekuja wamepokea kabisa hapa vizuri kabisa, lakini wameenda huko mtaani, neno moja tu la adui, neno moja tu la mchawi aliyetumwa kwako, umerudi nyuma, umesahau ule muujiza Yesu aliyotenda, umenung'unika.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Tunaona hapa walirudi jangwani, wakaanza kutumikia pale, kuanzia mtu wa miaka 20 kwenda juu, kile kizazi chote kikaishia pale jangwani. Bwana Yesu atukuzwe. Yaani walienda siku 40 kuipeleleza nchi. Mungu akasema mtakaa jangwani miaka 40.
Miaka 40.
Yaani maana yake jangwani kwa sababu ya habari mbaya.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Kuna watu wamerudi jangwani kwa sababu ya nini?
Ya habari mbaya.
Ya habari mbaya. Ndio maana nasema uwe makini na habari unazopokea zisikurudishe jangwani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Uwe makini na watu wanaokuja kuambia maneno ya ajabu ajabu, usirudi jangwani.
Amina.
Mimi nimeona kwa masikio yangu kuna watu Yesu amewafanyia miujiza kupitia madhabahu ya uzima na amani, lakini amekuja tu mtu akakwambia fulani alikuwa anakusema hivi na hivi na hivi, sijui akakwambia neno gani, mara ghafla ukarudi nyuma. Unajua umerudi jangwani miaka, maneno yako yajae uzima. Unajua watu walikuwa wanamkimbilia Yesu, wanatoka vijijini, wanabeba wagonjwa, wanabeba nini, wanapanda kwenye milima. Kuna wakati Yesu alikuwa anaenda mlimani kuomba, wakisikia tu amepanda mlima huu, hao wanamfuata.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Haijalishi wana watoto, haijalishi ni watakaa siku ngapi, wanapanda mlimani. Unajua watu walimfuata Yesu kwa sababu alijaa maneno ya uzima.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Alijaa nini?
Maneno ya uzima.
Maneno ya uzima. Muulize jirani yako, una maneno ya uzima?
Amen.
Una maneno ya uzima? Lazima wewe uliokoka, wewe ambaye ni chumvi, ujae maneno ya uzima.
Ndio.
Ndio maana anasema maneno yenu yakolee nini? Munyu. Hujua namna ya kumjibu kila mtu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna mtu mwingine ukiongea naye moyo wako unachafuka kabisa. Jua huyo ana sumu. Lakini kuna mtu ukiongea naye amejaa uzima. Hata kama umemwambia jambo lako ni gumu, anakutia moyo, unaendelea mbele.
Amen.
Haleluya. Ndio maana lazima uwe makini watu gani wanakuja kwenye maisha yako.
Amen. Ndio.
Mimi nilichojifunza, watu wanaishi maneno ya watu. Watu hawaishi maisha yao, wanaishi kupitia maneno ya watu.
Ya watu.
Ndio maana ukiambiwa fulani yuko hivi na hivi, au fulani wewe uko hivi na hivi, unajidharau, unajichukia, unakata tamaa, unarudi nyuma kwa sababu ya kusikiliza maneno ya watu. Mimi nimejifunza kwenye maisha yangu, nikiona mtu maneno yake hayana uzima, huwezi kuwa rafiki yangu. Haleluya.
Amen.
Nikiona wewe una maneno ya sumu, huwezi kuwa
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo, Yohana 6:68. Basi Simoni Petro akamjibu Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Bwana Yesu atukuzwe. Simoni Petro akamwambia Yesu, tuende kwa nani? Tuende kwa nani? Tuende kwa nani? Akamwambia, wewe unayo maneno ya uzima. Mwambie jirani yako, kinywa chako kijae maneno ya uzima. Mwambie tena, kinywa chako kijae maneno ya uzima. Usiseme bwana, mimi ninakuwaga na hasira, mimi nachukia, nakuwa na hasira, najikuta nimeropoka. Lazima ujizuie. Mtu aliyeokoka lazima ufanye nini?
Ujizuie.
Ujizuie. Kama huwezi jizuia, wewe ni chumvi iliyoharibika.
Ndio.
Wewe ni nguzo ya chumvi. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Lazima kinywa chako kijae nini? Maneno ya uzima. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hebu mshangilie Yesu, mshangilie Yesu kama umepata kitu. Sema, mimi ni chumvi ya dunia.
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 Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.